Oui, nilikuwa napana culte de jeune fasi moya hivi, question ikanikuia pour un jeune, akaniuliza, aliniuliza bien: "Mwalimu, juu ya nini mtu anaowaka? Pourquoi on se marie? Juu ya nini mtu anaowaka?" Point, akaishia pale. Hii question mimi naona itakusaidia na wewe nikupe jibu kupitia hapa. Itenda na mapointi. Mais réponse ni moya juu ya nini mtu anaowaka. Lakini point ya kwanza, eske mtu anaowaka juu apate watoto? Kama ni juu ya watoto, si mtu anaweza zala nje anabakia na mtoto, mtoto anasema iko na mtoto. Na kama ni watoto, eske mtu kama anaoa sasa, kama unaoa mwanamke anakuwa tasa hazale au mwanaume hazale, sinaona kama ulifuata watoto déjà bunyumba inaharibika. Eske ni juu ya sex? Ni juu ya ngono? Bambaraga biko hivi. Ingekuwa ni juu ya ngono, maana ni kama kila siku unaendaka nje na ni kama hautatosheka na mke wako, unaacha tu, unasema ale kan juu ya ngono nisha kupata limoya, tu peux partir, unaweza enda. Mwingine akaniambia ase ni juu ya franga, siyapata franga ndio maana siyaoa, ifo nipate franga. Eske ni juu ya pesa? Haiko juu ya pesa, juu kuko batajiri mingi bebiko na mata ma 40 ma 30 nakwambia hata waka yeye hangaike na vya kuoa, yeko mkufakisi na pesa na franga na hana goût na besoin ya kuoa. Eske ni juu ya heshima? Kama ni juu ya heshima, mbona bapadiri heshima? Nani iko na heshima kushinda padiri? Nani anaheshimika kushinda padiri? Hata rébellion inaheshimia padiri. Munezi kuwa muko mu conflit inchi mbili, muko mu conflit mu pays, mais padiri bakimuona banampa heshima, ikuwe kwa rébellion, ikuwe kwa gouvernement, padiri iko na heshima. Manake kuoa haiko juu ya heshima. Eske ni juu ya sifa na we baseme uko mume wa fulani au mke wa fulani? Nawaza ni bongo. Ingekuwa ni juu ya ile, sasa ni kama tunaachanaka kila siku. Réponse ni moya. Mtu anaoa juu ya upendo. Upendo yenye mtu unakutana uko naye kwako, unaoa juu ya upendo. Biblia inasema kwa maana Mungu alivyoupenda ulimwengu. Hakusema kwa maana Mungu alivyoona mapenzi na ulimwengu. Upendo inapita sana mapenzi. Upendo iko yulu ya mapenzi. Upendo iko zaidi ya mapenzi, sababu ukimpenda mwenzako hauangaliaki gisi iko. Juu ya mapendo undashikuta mtu anaoana na mtu mwenye haiko choix yako. Na njo maana ndakwambia choix yako haiko njo goût zangu, choix yako haiko njo choix zangu. Mie nilipenda njo nikachoisir, mais weye uliona mapenzi njo ukachoisir. Tuko tofauti. Upendo inapusaka mtu unaweza olewa njume ndona tajiri, mtoto wa tajiri anenda oana na maskini, mtoto wa maskini. Ile ni upendo. Upendo inapusaka unaenda shikuta mwanamke ni mrefu, ni géante wa kiana, anaoana na mwanaume mfupi sana tena wa mubaya, sura mbaya. Upendo. Upendo inapusaka mwanamke mwenye iko très belle, très canif, anaoana na mwanaume mwenye ni mlemavu, hajiwezee chochote. Unaona huyu nini limupuse kuenda kwa huyu bwana au nini limupuse kwenda kwa huyu bibi? Ni upendo. Upendo njo inapusaka mtu ifanye tofauti ya choix na mwingine. Upendo njo iko natuma badada ba sura ya mubaya sana, sura make yenye hange pitaka, anaolewa na garçon beau gars wa mafavoris, anaolewa na garçon beau gars wa ma beau gars. Unasema ah, mara ukaka na udada hawaendane. Haiko choix yako, yeye ni upendo. Upendo ndio natuma kaka unajikuta anaenda oa dada mlemavu, unasema ah, mara huyu alimpenda ilikuwa ni upendo inashinda mapenzi. Upendo ndio natumaka mtu Maskini mwanamke tajiri mwiko na franga anaenda ku garçon chômeur, hana kitu. Ni upendo ile. Upendo ndio natumaka mwanamke mwenye alikuwa haya donc anashikuta hangeolewaka anaolewa. Na upendo ndio natumaka mwanamu ana mgonjwa. Unajua kama upendo inaweza kupousser uoe mwenye iko na sida. Upendo unaweza kupousser uoe mwenye unajua anagonjwa atakufa kesho, mais upendo inakupousser umuoe. Upendo inaweza kupousser upende mtu mwenye haiko niveau yako, licencié ku un illettré. Upendo. Lakini ukikuwa na mapenzi, wamingi biko wanaoa juu ya mapenzi, na ndio maana bunyumba haivume, bunyumba haiendelee. Mtu juu ya mapenzi, ulienda na macritères zako na machoix zako, wewe ulitia mkichwa kuchoisir, njo unafata mapenzi, haumbe upendo. Unawaza Mungu angelifuata mapenzi kwetu ni kama sai ashachoma, ashakachoma dunia. Mais kwa gisi Mungu yeye alitupenda, alitia kwanza upendo, njo maana akatutumia mwanaye wa pekee. Abrahamu naye upendo yenye alikuwa nayo kwake, kwa Mungu, akamtoa Isaka. Hakumtoaka, mais angemupanaka. Kina Jefte walipanaka. Ni kusema mtu anaoaka juu ya upendo. Maana kama hauyaoa, hauyaomba upendo ndani mwako, hauyapenda, hauyakuwa na upendo, ungali tu mu mapenzi. Siku bapadiri batajuaka neno ya nini maana yake upendo, bataoaka. Siku ule mwenye anasema oh, iko na ana hataoa juu ya pesa, siku atakuwa na neno upendo ndani mwake, ataoa. Pesa zitapatikana. Bale wenye wanakuambia oh, juu ya kuzala. Unajua haingekuwa upendo, bunyumba ni ya teketeke. Haingekuwa upendo wanawake leo hii gisi wanashikamata, ni kama madivorce ziko mingi na zinakuwa mingi kwa yule mwenye alitanguliza mapenzi bila kutia upendo ndani mwake. Sie tunatia upendo, ndio maana unashikuta hata que tu sois craché comment, unasema ninampenda. Si mapenzi kwake, sina mapenzi kwake, lakini nina upendo kwake. Kwa ningeconseiller ba jeunes banaoaka juu ya upendo, juu ya mapendo. Juu à 10 ans au à 18 ans, kiumba tu mapendo ndani mwa upendo, unapenda, utaoa. Na njo réponse ile.